Hello, mambo ni aje? Hope uko poa, mimi niko poa pia. Asante sana kwa nafasi ambayo umeendelea kubariki humu ndani kwa kuendelea kutukua karibu na sisi na kuwa mwanafamilia Tupo Media. Asante sana. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe, bonyeza maneno ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata habari zote zinazodondoka kupitia Tupo Media. Rangu jina mimi naitwa Mix Me the Super Duper Presenter in town, lakini Dracula Salpe 9395. Sikiza ni Jesus kazi na kumetisha. IG inapatikana kama Mix Smith. Sasa na hapa nipo kabisa makini kukusogezea habari zote zinazo trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama umepita Instagram, Facebook, Twitter. Mimi na mimi tulikuwa tumekutana na story ambayo kwa sasa ndo inagonga vichwa vya habari. Ni si story nyingine, ni story kuhusiana na Stonebwoy Hanstone. As you know kwamba Hanstone ni mmoja kati ya wasanii ambao miaka miwili nyuma toka released kupitia ngoma aliyoshirikishwa na Maua Sama, ngoma inaenda kwa jina la Iokote, ngoma ambayo ilikuwa ni song of the year kwa kipindi kile, yani ulikuwa huwezi kupita sehemu usisikie Iokote. Kiamini ni ngoma ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa kwa Hanstone. So baada ya Hanstone kufanya vizuri na hiyo ngoma, watu wakawa na mategemeo makubwa sana Hanstone, watu wakawa wanategemea Hanstone kuja kuwa mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Lakini baadaye Hanstone alionekana pia kwenye mkwaju mwingine wa Abbah Process uliokwenda kwa jina la Chibonge aliofanya na mtu mzima Toto Badi Mario, lakini pia kuna vitu havikuwa sawa. Baada ya ngoma ile kutoka audio ikafanya vizuri pia, watu wakazidi kuamini kwamba Hanstone ni mmoja kati ya kipaji kikubwa. Lakini baada ya video kutoka, Hanstone hakuonekana kwenye video na pesa zake zikavutwa, alafu akaingia mtu mzima G Nako Finest wa AR. Sasa mambo yakawa yanajiuliza why, what happened, kwa nini Hanstone hakuonekana kwenye video, kwa nini pesa zake zimefutwa kwenye hii mkwaju wa Chibonge? Lakini baadaye taarifa zikaanza kutoka na tukaanza kuona video na picha akiwa karibu na uongozi wa Wasafi. Tukamwona Hanstone ana roll na kina Diamond na kina Harmonize kipindi kile, kina roll na kina Rayvanny na vitu ka hizo. Watu wakawa wanajiuliza it means kwamba Hanstone anaenda Wasafi au kuna kitu kinaendelea. Na baadaye Hanstone akawa chini ya maji, hatukusikia tena kuhusiana na habari za Hanstone, hatukuona tena Hanstone akifanya ngoma au akishirikishwa au akifanya matamasha tofauti tofauti. Hii basi ikawa hapa watu maswali mengi sana kwenye vichwa vyao, what Hanstone anafanya nini? Lakini kwa maswali ambazo zilikuwa zina trend na kutokea tokea, watu wakawa wameshajidhibitishia kwamba Hanstone kwa sasa yupo chini ya uongozi wa WCB Wasafi. Ni swala la muda tu, ni lini na wakati gani ambao Wasafi wataamua kumwachia Hanstone kama official member wa WCB Wasafi. Lakini mambo kama yamebadilika hivi, upepo umechange ghafla bin mvu. Jana bana, kama kwenye mitandao yote ya kijamii ya Hanstone iliachiwa EP ya Hanstone, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kuanzia leo asubuhi. What's going on? Why Hanstone ameachia EP wakati tulijua kabisa Hanstone yuko Wasafi, alafu uongozi wa Wasafi umekaa kimya, haujapost wala kuonyesha kujishughulisha na hii EP. Hii EP ya Hanstone inaenda kwa jina la Amazing, ikiwa na mikwaju 7 ambayo haina collab hata moja, kitu ambacho kimewazua maswali mengi sana. Ukiingia YouTube pale angalia Amazing, unakutana na EP ya Hanstone ambayo inakwenda kwa jina la Amazing, lakini tayari imeshadondoka kwenye zile platform zote za kupakua miziki duniani. Hapa nazungumzia Boomplay, iTunes, Spotify, Tidal na kwingine, Denzo na vitu vingine. Kwa kama wewe ni mpenzi wa Stone, ingia huko kajaribu kusikilizia huu mkwaju EP extended player na hii mikwaju 7 ambayo Hanstone ameweza kutubariki. Lakini bado maswali ni haya hapa, why Hanstone ameamua kutoka? Ni kwamba ameondoka Wasafi, Wasafi wameshindwa kumsign Hanstone, au ni Hanstone ameshindwa kuvumilia kama kina Zuchu ambao walikaa miaka 4, au kuna kitu kingine kinaendelea nyuma ya pazia si ambacho hatujui? Basi watch your comment, dondosha comment yako hapa, tuambie una maoni gani kuhusiana na hicho tukio. Ni tukio ambalo limewavunja moyo watu wengi, limewakatisha tamaa sana watu. Tulikuwa tunategemea kitu kizuri kutoka kwa Hanstone kwa sababu Hanstone ni dhahabu, ni kipaji kikubwa kinoma noma. Mimi naamini umeshasikiliza mikwaju ya Hanstone mingi sana, kama ile ngoma ya mama, umesikiliza Chibonge, umesikiliza Iokote yenyewe, unaelewa ni kwa kiasi gani Hanstone ana kipaji kikubwa. Sasa kama bado unaendelea kuona ni, ingia zako pale YouTube, ingia zako pale Boomplay, ingia zako Audiomack, pakua hii pia Hanstone, afu dondosha comment yako, unasikizaje mkwaju, na pia toa maoni yako kuhusiana na ile tukio ambalo linatokea. Langu jina mimi naitwa Mix Miss, big shout out kwako, big shout out kwa producer ni Edo Bura, big shout out kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe hapo afu tufollow Instagram.